Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha ya shida.
Mambo vipi?
Poa.
Sasa nakupa mkono utaki.
Kwa ongea shida yako, mkono wa nini?
Okay, sikia. Mimi nilikuwa nahitaji namba yako tu kwa sababu kuna mambo nataka nikwambie.
Kuna mazungumzo gani na mimi au kuna biashara gani tunaweza kuifanya?
Sikia, wewe nipe namba, alafu kisha nipatia namba hiyo, kuna mambo nitakwambia.
Wewe una jambo la muhimu.
Ah, sema sikia, Sami, hapa simu nimeacha kwenye begi kule. Andika kwangu afu nibipu hapo. Hamna shida. 07 92 24 18.
Sawa, nitakucheki.
Hamna noma.
Kwa hiyo wewe blaza hapa ndio unakuja kuuza makopo yako eh?
Ndio manake, na hii ofisi ni ya pili, iko nyingine ya mwanangu iko chini huko.
Huyo mwanangu sasa ni nani?
Anaitwa Zefalo. Yani napiga, yani mwana yuko vizuri sana.
Eh.
Yani na enjoy sana kufanya kazi naye jamaa.
Kwa hiyo huyo ni rafiki yako.
Ndio manake.
Kwa hiyo yeye ana hela, alafu wewe upo hivi. Au wewe sio mwana kabisa, wewe sio mwana.
Sasa nakoja sio mwana, si ndio maana naendelea kupambana kwenye machupa.
Kwa hiyo kwani haya makopo waga mnauza shilingi ngapi?
Dogo, hapa kilo kwa kilo ni bei ndefu sana.
Eh.
250 tu.
250.
250.
Blaza unanifurahisha. Kwa hiyo blaza nataka uniambie kwamba aka kopo kamoja aka na kalivyo kepesi hivi mpaka akafikishe kilo 250.
Hapo dogo dogo. Ndo anaokusomesha haya.
Toka bwana. Toka bwana.
Puze.
Ndio ananisomesha wapi?
Ah, chukua weka pale, weka pale. Chukua chukua chukua.
Yaani la bwana toka bwana.
Chukua chukua.
Ah, wewe unaona tumekuwa vitu pesi hivi hapo una oti 250. Ah wewe mimi.
Ndo haya anaendelea kukusomesha anaweka mjini.
Ah bwana mimi hiyo kazi sifanyi bwana. Eh blaza, wewe umekosa kazi nyingine za 250 kumbe.
Halo. Poa, vipi? Nipo nyumbani hapa. Nakuja. Ah, sawa. Okay.
Kwa karibu mwangu, mimi kwa stage iliyofikia naona shule basi. Kwa sababu leo shuleni nimeenda na mchango nimetoa na nimepigwa. Ah, mimi kwangu naona kabisa ni. Naona kwangu sio sawa. Hata hivyo, hivi shule si tunasoma ili tuje tupate pesa. Mbona mimi sasa nishaanza kushika hela? 30,000, 50,000. Yaani ningepiga mchango mmoja tu tayari hela. Sasa mimi naona hapo faida ya shule yani haipo yani kabisa.
Hivyo una akili kweli wewe? Unajisikia unachoongea? Eh? Unajua umuhimu wa shule? Yaani unajali leo kuliko kesho yako. Eh? Alafu sikia nikwambie kitu. Mimi navyoiba sio kwamba napenda mwanangu. Ila ni hali ya maisha tu. Hakuna michongo mingine. Ingetokea mfadhili akatokea hapa akanifadhili mimi nisome, haki ya mamangu mimi ningeachana na huo wizi. Lakini nakushangaa wewe, nimekupa hii michongo bado unataka uache kitu ambacho kitakujengea future. Eh? Huko baadaye huko kutakuwa kuna madili ambayo kama hujasoma huwezi ukayapata. Eh? Sasa wewe ukiendelea yani kudata na hivi vitu vya siku moja moja hivi ambavyo vinaisha kesho hapa, unapotea. Sawa? Hapo nikwambie kitu, hiyo akili yenye unayo ya kuikataa shule, kukataa maisha yako ya baadaye, ukiendelea nayo mimi na wewe tusijuane.
Wewe karibu. Karibu. Vipi tena?
Toka nimekuleta hapa haujala hata mara moja. Inatakiwa ule sasa hivi. Kula. Wa vipi mwanangu, simekwambia ule au?
Siwezi kufukula, nimefunga.
Umefunga nini?
Haujui kama huu ni mwezi mtukufu?
Kwa mwezi mtukufu mimi unanihusu nini hapa? Unataka unifie mimi au sio? Unataka nichukue kwa mkono wangu, si ndio?
Mimi siwezi kula.
Hauwezi kula.
Mimi
Yaani mimi nimetumia hela natuma mkate, unajua nimetumia shilingi ngapi?
Hivi unajua una mambo ya kitoto sana. Yaani wewe unaona kama umenikomoa mwenyewe. Eh? Unamjua Danieli?
Alitupwa kwenye tanuri la simba, lakini alikuja kuokolewa. Unamjua Paulo na Sila? Alifungwa gerezani, lakini Mungu alitia nguvu zake pale mpaka milango ya gereza ilifunguliwa. Unamjua Ayubu wewe? Alipitia mitihani mingi sana, lakini Mungu alikuja kumtetea na alifaulu mitihani yote. Na huyo ndo Mungu wangu mimi, Angel, mimi Happy Mwezi, Mungu wangu anayemwamini atanitetea tu. Eti umenifunga na hivi vikamba. Umechelewa, upo nyuma, umjui Mungu wewe, umjui Mungu wangu naye mtu. Kelele mwenyewe, kelele mwenyewe, ambaye Mungu amekujalia misuli ya kiume, amekupa wanaume na nguvu. Alafu unabishana na mtoto wa kike na umenifunga kamba.
Unanitema mimi mate? Mwanaume.
Ungekuwa mwanaume ungenifungua kamba, alafu tungeshindana, nikuoneshe kwamba mimi ni zaidi ya mwanamke. Kama uwezi niue, si unajiamini wewe? Eti mwanaume, mwanaume unanifunga kamba. Niue, niue! Mimi unayeniona hapa machoni kwako ni mwanamke, ila kwenye familia yangu mimi ni baba, nategemewa. Mwenyezi Mungu bado ana mpango na mimi, na naamini.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa?
Kweli baby.
Lazima nikuzawadie, si unajua. Kwa sababu unajua kwa Yes, hello. Ndio. Ah, basi poa poa, nakuja hapo, nakuja. Nisubiri hapo ofisini. Anakuja. Sasa hivi. Sasa hivi. Nini? Ni wa hivyo au vipi? Ah, subiri, naenda ofisini mara moja. Si unajua kazi zetu bila kuna nini hapo.
Subiri kwanza. Tukae kidogo kwanza, subiri.
Umesikia mtu nishamwambia nisubiri pale ofisini.
Mara moja tu.
Nakuja.
Hapa nyumbani kama sipaelewi yani. Yaani naona kama nyumba nzito.
Upeleke vipi yani? Nyumba nzito.
Maana roho inaniuma. Na nashangaa. Hapo tena ukizingatia hizi siku mbili hizi hatujamwona kabisa sister.
Sasa chenye uelewe hapo nini? Alafu chikishao ni mfungwa kwa lazima na msista yako ni mtu wa maombi.
Na
Sasa chenye uelewe hapo ni nini?
roho inaniuma na yani na sister sio kawaida yake kuwa muda kama huu hayupo.
Acha mawazo hayo na wewe. Dadako ni mtu wa maombi. Wewe twende kwanza hivi tuwai.
We jamaa. Hivi unafikiria siri?
Twende kwanza hivi nikabadilishe nguo afu kuna mchongo twende bana.
Unafikiria simple tu hii.
Ah bana twende ah.
We jamaa, mimi sister yangu namjua lakini.
Sawa, umesikia? Unajua mimi natamani sana kuja kupajua kwako yani.
Usijali, tutakuja kuona, lakini kwa leo ngoja kwanza niende kazini.
Eti? Ah, basi sawa. Wadogo.
Kimbia, kuna shida gani?
Umeona yule dogo yule?
Mimi sijamuona, naona tu unakimbia.
Umeona nini? Yule dogo yule alikuwa na mwenzake. Umeona yule dogo sale aliyekimbia sasa hivi hapa aliakisha kwa nini? Ni kipofu. Umeona? Alafu yule mwenzake akaniambia kuwa dadake amepotea, sio wamepotezana. Akaniazima simu yule mwenzake. Kuniazima simu, dakika mwisho dogo akakimbia. Ndo kugeuka sasa huyu aliyejifanya kipofu ndo nilimuona sasa hivi naye akanikimbia.
Kwa hiyo kiufupi simu wamebeba.
Ndo niliibiwa simu na hawa madogo.
Yaani unanichekesha stori zako unazoniambia. Hivi wewe na jeuri zako hivi na ujanja tu ninao kuona nao hapa. Yaani nikawa najua ni kama wewe ni mtu yani ambaye unajielewa sana. Kwa hiyo unaweza kuibiwa na mtoto kama wewe unasimulia kweli, unaweza kuniambia mimi kwamba nimeibiwa simu kweli? Wewe umeibiwa kishamba sana, unaibiwa kizembe. Yaani hey. Vitu vingine sio hata vya kuongea mbele yangu. Tuachane na hizo mada. Tuendelee na mada zingine.